Unahitajika katika chumba cha mahojiano. Kuna mahojiano nataka kukuhoji. Naweka kajambazi, kaa kwa kutulia, la sivyo nitamuita Shabani haje hapa. Sawa eh? Afande Amara, rafiki yangu kipenzi, nimekuja kukupa taarifa. Unajua jana kipindi pale tumemsubiri yule JM akasema sasa anaenda kwa Black Wizard, sawa eh? Kwa hiyo alipoenda mimi nilikaa pale pale, akanikuta, nikamuomba sana. Kwa hiyo akasema anaenda kutuombea kwa Chief Buganda kwamba hapewe ruksa ya kutuambia sisi ama asipewe. Kwani kuna nini mpaka akamwombe ruksa chifu? Hivi hii imekaaje kaaje hii? Kwa kweli sitambui, lakini ngoja tuone jibu gani ambalo hatatupa akitoka huko kwa Chief Buganda. Heshima yako Chief Buganda, nimekuja nikaambiwa upo katika chumba cha hazina, na ndiyo maana nikaamua nije tu huku huku. Kwa nini haujaja katika kasri hili ndani ya wiki 3 nzima? Kwa nini? Hapana Chifu Buganda, hapana. Najua kabisa mimi nina umuhimu mkubwa sana katika hili kasri. Mimi ndo mshauri wako katika mambo yako, pia na mimi ndiyo dokta mkuu, naona eh? Lakini hata mimi nilikuwa naumwa, hivyo hadi sasa hivi kuniona hapa ni jambo la kushukuru tu. Unasema ulikuwa unaumwa, ina maana umeshindwa hata kutoa taarifa. Vijakazi wote huko kwako eh? Umeshindwa hata mmoja kumtuma haje kutoa taarifa huku. Ah, Chief, naomba unisamehe kwa hilo, sitarudia tena. Pumbavu, hii isijirudie tena hii, la sivyo utapokea adhabu mbaya sana. Shabani, ni mara ngapi na kukuta unasema unataka kufanya uchunguzi, ya kwanza na ya pili. Nikasema wewe pengine una nia mbaya ya kuharibu kasri. Sasa niambie mimi kama kiongozi wako, kabla hii taarifa sijapeleka kwa Chifu Buganda. Unataka tena kupeleka taarifa hizo kwa Chifu Buganda? Unafikiri mimi nitakuwa wapi? Mimi niko tayari kusema yote. Kweli nimesema kwamba nataka kufanya uchunguzi, lakini mimi nimewashuhudia Afande Amara na Afande Mabuti zaidi ya mara mbili wakisema kwamba wanafanya uchunguzi.
Voona hapa lazima tufanye uchunguzi. Hebu tufanye uchunguzi. Wewe unaonaje? Hapo fresh. Yaani akili yako ilivyokaa ilikaa kama zangu tu. Ulivyokuwa unawaza kama mimi tu. Cha kufanya sasa, mimi na wewe lazima tuanze uchunguzi wa kina ili tujue nini ambacho kinaendelea.
Ila mimi nikisema nafanya uchunguzi, wewe unanikuta. Mara ya kwanza ukanikuta, mara ya pili nikawashuhudia Afande Amara na Afande Mabuti wanasema hivyo hivyo. Tena wakagundua hicho kitu kinachotafutwa sio kitu bali ni mtu.
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Namaanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen yako. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipwa na TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapa na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100%